Ndugu yangu, mambo vipi?
Poa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kabisa.
Mbona kama unachekelea au ndio hizi goli mbili zimekufurahisha?
Yes, tumeshinda bwana.
Lakini watu wanasema mmeshinda lakini bado mpo pale pale. Haikuumizi.
Haiwezi kutuumiza sisi kama wana Simba. Sisi itatuumiza kwa sababu malengo yetu sisi kama Simba kuchukua ubingwa, tumekosa ubingwa lakini pia Champions League hatuendi. Hiyo lazima ituumize sisi kama wana Simba, lakini kwa upande wa matokeo tumeshinda goli mbili, tuna haki ya kufurahi mzee.
Ameweka chuma Saido. Lakini kuna muda mlikuwa mnampa pressure Mgunda atoke wewe.
Lazima pressure ni kubwa kwa sababu Saido sasa hivi alipofikia sio kucheza dakika 90 tena. Ila kwa sababu timu yetu jinsi ilivyo lazima Saido atacheza tu dakika 90, lakini ukiangalia tukifanya usajili Saido ni mchezaji ambaye hataki kabisa kucheza dakika 90 kwa sababu umri wake, lakini namna pia anavyocheza ni mchezaji wa dakika 30, 40, 50, 60, basi imezidi sana 60. Kwa hiyo ile pressure kama Mgunda atoke Saido atoke ni kweli, kwa sababu Saido sasa kisha mtu mzima sio mchezaji wa kucheza tena dakika 90. Lakini sasa je, unaangalia kwenye benchi lako, ukimtoa Saido anaingia nani kwenda kukupa matokeo? Kiukweli sisi tunatakiwa sisi turudi sokoni, usajili wa wachezaji wa pesa, tuje kufanya vizuri mashindano yanayokuja.
Saido si mchezaji wa kucheza dakika 90, lakini ukiangalia kwenye benchi la ufundi pale hauoni wa kucheza nafasi yake.
Kweli kabisa. Kabisa kabisa hakuna, kwa sababu ukiangalia kina Ladack Chasambi wakiingia kina Onana hakuna. Yani bora Saido ni mchezaji ambaye kiukweli amepoteza, tunasema ile nguvu ya kucheza dakika 90 amepoteza, lakini ni mchezaji ambaye hata akicheza dakika 50 anajituma kwa dakika zote 50. Wengine wakiingia wanakuja kucheza show game. Sasa sijajua huko walipotoka walikuwa wanacheza kwa nguvu kubwa mpaka Simba wameonekana na Simba wamesajiliwa kuja Simba, lakini wakuja Simba hawafanyi kama walivyokuwa wanafanya katika timu zao. Yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu leo tumefunga msimu, tunakwenda kwenye dirisha usajili. Mimi na imani tutakwenda usajili, tunakwenda kushiriki, tunakwenda kucheza shirikisho, tutafanya vizuri. Hao wanakwenda klabu bingwa, wache waende, lakini najua wanakwenda kutupunguzia pointi.
Wanakwenda kupunguza pointi? Mtu kaweka chuma tatu ni.
Kaka, acha hao, acha hao.
Tatu.
Kuna watu shirikisho tulikuwa na washinda, wanakwenda kucheza klabu bingwa, ataiweza Jadu, sema kweli.
Lakini
Walikuwa na tisbili basi, walikuwa wanacheza na timu kutoka Msherisherini hapa. Walikuwa wanawashinda pale Azam Complex, wanakwenda kucheza na timu za klabu bingwa wataziweza. Moja kwa moja tunasema wanakwenda kutupunguzia pointi. Kwa hiyo unajua kashangaa miaka miwili inayokuja timu nne za Tanzania nini? Hakuna, kwa sababu kuna watu wameng'ang'ania kwenda kucheza klabu bingwa alafu uwezo nao hawana.
Milioni 100 plus kaja Mkolombia hapa kaka, wewe uogope.
Mkolombia mwenye akili zake atacheza Tanzania bwana, acha ujinga na yeye.
Lakini Fuentes kacheza na kaeka chuma leo.
Nani?
Fuentes ndo kaweka goli la kwanza.
Kacheza na nani?
Na Geita. Wamepata goli mbili. La kwanza Fuentes Colombia, la pili Azam.
Unajua Geita kuna nafasi ngapi? Unajua Geita kuna nafasi ngapi?
Ashashuka.
Ashashuka eh? Geita?
Ashashuka.
Sasa mtu yani wewe unamtamsiri mtu, unamwangalia mtu ambaye kacheza timu ambayo imeshuka.
Lakini alikuwa ugenini nyumbani kwake kule Geita.
Sio shida. Wewe unamwangalia mtu, unampa mtu matokeo, unampa mtu nani, unampa mtu pointi kwa sababu kacheza na timu ambayo imeshuka daraja. Yaani mtu kacheza Mtibwa, mtu acheza Geita, unampa pointi. Tutakuja kuonana mwakani. Yes, mchezaji katoka Colombia. Tutakuja kumuona tu, hata usijali ndugu yangu. Lakini mimi nakwambia, shika ile maneno yangu. Pointi zetu tulizitafuta kwa nguvu na kwa jasho hapa Benjamin Mkapa, kuna watu wanakwenda kuziporomosha.